You are going to receive this week, nobody will take it away from you.
Kile unachoenda kupokea wiki hii, hakuna mtu atakiondoa, hakuna atakayekiondoa.
Nobody will take it away from you. The revelation and the wines you are going to receive this week, nobody will take it away from you.
Mafunuo ambayo utaenda kuyapokea wiki hii, hakuna atakayeondoa.
This new wine is unchallengeable in your generation.
Divai mpya haina mpinzani kwenye kizazi chako, hakuna atakayepingana nayo.
Nobody will challenge you with this wine you are going to receive. You may say, "Pastor, why are you saying that?"
Unaweza kusema, mchungaji, kwa nini unasema hivi?
Yes, I have a proof in the word.
Ninayo uthibitisho kwenye neno.
You know, when Jesus declared a new wine in the wedding of Cana,
Yesu alipotamka atengeneza divai mpya kwenye harusi ya Kana, hakuna rekodi
there is no record that in any wedding they have ever have such a wine.
kwamba katika kila harusi kwamba waliwahi kuwa na divai kama ile.
So this wine which you are receiving today,
Kwa hiyo divai unayoenda kupokea leo,
no other wine will challenge it.
hakuna divai ya kipekee kupingana nayo, hakuna kushindwa kunaweza kupingana nayo.
No failure will challenge that. Jesus said this wine, it will never be taken away from you.
Yesu akasema divai hii haitaondolewa kwenu.
When you receive it this week, after this week, you are going to be a different person.
Kwa hiyo ninaamini kama baada ya hii wiki utakuwa mtu wa tofauti, utakuwa mtu wa ishara na miujiza.
You are going to be a person of signs and wonders. If you believe, can you shout I believe?
Kama unaamini sema naamini, na iwe ya kwako kwa jina la Yesu.
If you believe, let it be yours in Jesus' name. The Bible said Martha received it,
Biblia inasema Martha alimkaribisha, lakini alibaki kulalamika.
but he ended up complaining. Somebody didn't open door for Jesus,
Mtu mmoja hakumfungulia Yesu mlango,
but she had a ready heart.
lakini alikuwa na moyo tayari.
Her heart was ready to receive.
Barikiwa.
Keep on sitting.
Endelea kukaa.
Tell your neighbor today, sit.
Mwambie jirani yako leo tukaa, kesho kaa, Jumamosi kaa.
Tell him tomorrow, sit. Saturday, sit. Tell your neighbor, I'm not going anywhere. I'll sit.
Mwambie jirani yako siendi popote, nitakaa hapa hapa.
Come on, tell your neighbor, I'll sit this week.
Wiki hii niko hapa.
This is not a standing week.
Hii sio wiki iliyosimama.
This is a sitting week.
Hii ni wiki ya kukaa.
This is not a shouting week.
Hii sio wiki ya kupiga makelele.
This is not a receive week.
Sio wiki ya pokea.
This is a sitting week and listening week.
Hii ni wiki ya kuketi na kusikiliza.
New wine is not for shouting people.
Divai mpya sio ya watu wapiga makelele, sio kwa watu waliosimama, ni kwa watu wanyenyekevu ambao wanaweza kuketi kwenye miguu ya Yesu, na hakuna ambaye atakuondolea.
New wine is not for standing people. New wine is for humble people who can sit under the feet. And Jesus said, nobody will take it away. Can you rise up on your feet?
Simama kwa miguu yako tafadhali.
And be ready to receive the man of God. Sit with your heart open.
Ukae na moyo wako ukiwa umefunguka.
Sit with the recipient heart.
Uwe na moyo wa kupokea.
You know there is impartation here.
Unajua kuna kuachiliwa hapa au kuambukizwa.
You know, one day Jesus was teaching.
Yale ambayo Yesu alikuwa anafundisha.
One day Jesus was teaching.
Siku moja Yesu alikuwa anafundisha.
And there was a lot of Pharisees and Sadducees sitting there.
Kulikuwa na Mafarisayo na Masadukayo.
Problem they had.
Walikuwa na matatizo mbalimbali, wengine pressure ya kushuka na kupanda, lakini hakuna aliyempokea.
And none of them received it. And the Bible says the power of God was present to heal.
Biblia inasema nguvu ya Mungu ilikuwepo kuponya.
And the other crazy guys from the street, they picked their paralyzed person.
Baadhi ya watu wengine walipokea uponyaji wao
And they came and they received.
na walikuja wakapokea.
So please, you just be ready to receive.
Tafadhali uwe tayari kupokea.
The word of God, when it comes to you, there is behind.
Neno la Mungu litakapokuja, kuna pumzi ya Mungu nyuma yake, na hiyo nguvu katika
There is that breath behind. That breath of life behind.
hiyo pumzi ya uzima.
That's why my pastor was just, the Lord confirmed it to him yesterday.
Ndio maana kwa kaka yangu hapa Mungu alimthibitishia jana.
You know, he just decided to move to the city a few weeks ago.
Aliamua kuhamia mjini wiki chache zilizopita.
And he said, I'm coming to the city. I said, come.
Akaniambia nakuja mjini, nikamwambia karibu.
And he was not even sure that he's going to be in town.
Na hakuwa na uhakika sana kama anakuwa mjini.
But since the word of God comes with,
Lakini kwa sababu neno la Mungu limekuja na pumzi,
you are going to receive your...
na wewe utapokea pumzi ya neno katika jina la Yesu.
Are you ready for today?
Uko tayari?
Can you put your hand together?
Uko tayari?
Someone in the house. You are welcome, brother.
Jambo
You are welcome. You are welcome.
karibu sana.
You are welcome. Come on, put your hand together.
Karibu sana. Pigie Yesu makofi tafadhali.
You are blessed, brother.
Amen.
Hallelujah.
Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated.
Mnaweza kuketi.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I am so excited.
Mimi nimechangamka.
Thank you, Pastor Manasseh.
Asante Mchungaji Manase, baba wa nyumba.
the father of the house. Praise God.
Bwana asifiwe.
Thank you for the opportunities that you have given me to minister to your people.
Asante kwa nafasi hii ambayo umenipa kuhudumia watu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
As he mentioned, my name is Samson Weldemariam.
Kama alivyotamka, jina langu naitwa Samson Weldemariam.
I'm pastor. I come from Ethiopia.
Mimi ni mchungaji, nimetokea Ethiopia.
It's not far from here.
Si mbali sana na hapa.
When you stretch your hands, you may touch it.
Ukinyosha tu mkono unaweza ukaigusa Ethiopia.
Next to Kenya, your neighbor.
Karibu tu na Kenya hapa.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not my first time to be here in Tanzania.
Si mara yangu ya kwanza kuwa hapa Tanzania.
I've been several times.
Nimefika mara nyingi.
But for me, it is my first time to be in your city, Tanga.
Ni mara yangu tu ya kwanza kuwa hapa Tanga.
Yeah, I got connected through one of my beloved Bishop Peter Bilai.
Nimeunganishwa na Mchungaji Manase na mtumishi wa Mungu Peter Mlai.
He is a good friend of Pastor Manasseh.
Ni rafiki yake mzuri.
Pastor Manasseh organized a mission conference in Moshi, Kilimanjaro,
Mchungaji Manase alifanya mkutano wa Injili kule Moshi, Kilimanjaro mwaka jana.
last year, August. So the bishop, Arusha, yeah, Arusha, sorry.
Oh, it was Arusha.
So I was part of that mission team.
Kwa hiyo nilikuwa mmoja kati ya ile timu waliokuja Arusha.
And I got an opportunity to preach, the Bishop Olam, which is the bishop of Pastor Manasseh.
Alipata nafasi ya kuhubiri nyumbani kwetu kule Arusha kwa Askofu Olam.
And Pastor Bishop also sent to me another town.
Askofu akaniona nimempendeza, akanituma mji mwingine.
And I did not know that the pastor of that local church was a
Sikujua kwamba mchungaji wa ile kanisa la kule alikuwa kumbe ni mdogo wake na mchungaji Manase.
younger brother of Pastor Manasseh. Was it Karatu?
Yeah.
Karatu, yeah, I remember the town.
Ni yule mchungaji Jackson wa Karatu.
So through this divine connection, now I am here today.
Kwa connection hiyo ya kiungu basi ndio maana niko hapa leo.
And I am thankful. I thank the Lord for this divine connection.
Kwa namshukuru Mungu sana kwa hii connection.
Okay, thank you. I don't take this for granted.
Kwa hiyo sichukuli nafasi hii hivi hivi.
I believe this is a time for us and African ministers to join together, to work together.
Naamini huu ndio wakati. Naamini huu ndio wakati wa wasai mpya.
A new approach,
Mtazamo mpya.
a new covenant.
Agano jipya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. A new paradigm.
Hallelujah. Mwengo mpya.
So I think this conference is going to offer you to have a new paradigm shift in your life.
Naamini kabisa kwamba baada ya hili kongamano utakwenda kwenye kiwango kingine kabisa.
A new expectation.
Matarajio mapya.
You will be never the same again when you leave this conference.
Hautabaki vile vile kama ulivyokuwa, utakuwa umebadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Man of God already prayed.
Mtumishi wa Mungu tayari ameshaomba.
So one of the things that we need to have a new paradigm shift is I'm going to share with you right now from the Word of God.
Nitaenda kukushirikisha jambo ambalo tunatakiwa tulibadilishe kwenye mwengo huu mpya ambao tunaenda kuchukua.
Matthew chapter 14.
Mathayo sura ya 14.
Even Pastor Philip, just touched it, and I was like, what? He said that Jesus even walked on the water.
Sasa mchungaji Philip alianza
I was about to share when I was listening yesterday.
Sasa mchungaji Philip akaanza kugusagusa pale, nikaanza kusema nini huyu bwana anataka kuanza?
This is not new for you, I know.
Najua hii si mpya sana kwako.
Chapter 14, verse 22.
Sura ya 14 ya Mathayo.
Immediately Jesus made his disciples to get onto the boat and go before him to the other side,
Mara Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele kwenda ng'ambo,
while he sent the multitudes away.
wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano.
And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray.
Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
And when evening had come, he was alone there.
Na kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yake.
But the boat was now in the middle of the sea,
Na kile chombo Kilikuwa kimekwisha kufika katikati ya bahari,
caused by the waves of the wind was contrary.
kinataabishka sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaendea akiwa kwa miguu juu ya bahari.
And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost."
Na wanafunzi walipomwona akienda juu ya maji wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
And they cried out for fear.
Wakapiga yowe kwa hofu.
But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer.
Mara Yesu akalinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
It is I.
Ni mimi, msiogope.
Do not be afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water."
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
So he said, "Come."
Akamwambia, njoo.
And when Peter had come
Petro akashuka chomboni.
down out of the boat,
Akashuka chomboni.
he walked on the water to go to Jesus.
Akaenda kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu.
But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
and beginning to sink.
Akaanza kuzama.
He cried out, saying, "Lord, save me."
Akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
And immediately Jesus stretched out his hand and caught him
Na mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika.
and said to him, "Oh, you of little faith, why did you doubt?"
Akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
And when they got into the boat, the wind ceased.
Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma.
And those who were in the boat came and worshipped him, saying, "Truly, you are the Son of God."
Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Like I said to you, this is not a new story.
Kama nilivyokuambia, hii sio hadithi mpya.
But there is something that we need to bring a paradigm shift on this story.
Kuna kitu ambacho tunatakiwa tukilete kukionyesha ili kudhihirisha ule mwengo mpya ambao tunataka kuchukua.
Humanly speaking, it is true that the external storm in our lives affects our inner heart.
Kiuhalisia kabisa, maisha yanayotuzunguka yanaathiri sana mioyo yetu.
The external wind, the external waves, the external challenges and hardships, when they arise in our lives,
Upepo unaotuzunguka, upepo unaozunguka, changamoto na ugumu wa maisha vinapoinuka kwenye maisha yetu,
it affects our inner peace.
inaghadhibisha au inasumbua utu wetu wa ndani,
It creates, fear, it creates shaking, it creates, tension.
inaumba hofu, kutetemeka na kusumbuka.
That is very true.
Ni kweli kabisa.
But the question we need to ask ourselves
Swali tunalopaswa kujiuliza,
is that, is it always true that, when the external waves comes in our lives,
je, kweli ni kweli mawimbi yanapokuja kwenye maisha yetu, je, yanaathiri kweli utu wetu wa ndani
that is true, it affects our inner peace? It's our inner spiritual life.
au maisha yetu ya kiroho?
In order for us to have that peace, in order for us to be, calm in our spiritual life,
Ili sisi tuwe na hiyo amani au tuwe na utulivu kwenye maisha yetu ya kiroho.
is it always, true, or is it a must that God should deal with our external challenges?
Je, inahitajika kweli Mungu ashughulike na ule upepo au changamoto zinazotuzunguka?
Is there anything direct relationship between our internal peace and the external challenge that we are passing through?
Je, kuna kitu chochote chenye uhusiano na amani yetu ya ndani na upepo au dhoruba inayovuma huku nje?
What is the secret of our inner peace?
Siri ni nini ya amani yetu ya ndani?
What is the secret of our inner calmness?
Je, utulivu wetu wa ndani kuna siri gani?
This time, I don't know in Tanzania, but in our country, Ethiopia,
Kule kwetu Ethiopia, sijui hapa Tanzania,
when spiritual waves, challenges comes in through in many ways.
changamoto huwa zinakuja kwa namna mbalimbali katika ulimwengu wa roho,
In our political situations,
katika ulimwengu wa siasa pia, katika eneo la kiuchumi,
economic situations, business, family, health,
biashara, afya
everything looks like, terrible.
na familia. Kila kitu kinaonekana kigumu cha kutisha.
Most of the Christians, they pray.
Wakristo wengi huwa wanaomba, wanapiga magoti, wanaomba,
And they kneel down and they pray and they fast. They close their eyes and they pray,
wanafunga macho kweli kweli, wanaomba wakimuomba Mungu ili awashukie, awapumzishe.
asking God to come down. Well, it seems like we are closing our eyes and looking up, God.
Inaonekana kwamba tunafunga macho, lakini huku ndani tunamwangalia Mungu.
But when we evaluate our inner heart, when we check our inner heart, even though we are closed our eyes,
Lakini ukichunguza huku ndani, pamoja na kwamba tumefunga macho,
our asking our God to deal with our situations that surrounding in our lives,
tukimwomba Mungu ashughulike na changamoto zetu zinazotuzunguka,
we're still occupied by the fear of the circumstances that surround us.
bado tunashikiliwa na zile hofu ya masumbufu ya dunia.
And in our situations.
Tunamwomba Mungu anyoshe mkono wake, aweke mkono hapa na pale.
Please, Lord, calm down
Mungu shuka, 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 shuka hapa.
the storm of my life, the storm that arises in my family,
Dhoruba ya maisha yangu, dhoruba inayojiinua kwenye familia yangu, dhoruba inayojiinua kwenye biashara,
the storm that arises in my businesses, the storm that arises in my health situation,
dhoruba inayokumbana na afya ya mwili wangu,
the storm that arises in my churches,
dhoruba kwenye kanisa la kwangu,
the storm that arises in my political situation of my country.
katika ulimwengu wangu wa siasa.
Come down, Lord.
Mungu tunaomba ushuke, itulize hilo.
Make it calm. The way that most of the Christians, thinking and asking and praying for God.
Hivi ndio namna Wakristo wengi tunaomba au?
But today, I'm going to share with you a little bit different.
Lakini leo nitaenda kukushirikisha jambo dogo tu.
I'm going to share with you a little bit different.
Nitaenda kukushirikisha kitu cha tofauti kidogo.
I'm telling the topic of my message in the middle of my sermon, in the middle of my preaching.
Nitakwambia katikati ya mahubiri yangu.
First, I would like to share with you the nature and the journey of this storm.
Nitaenda kukufundisha asili ya dhoruba hiyo.
When you looked at verse 22,
Ukiangalia mstari wa 22, hii safari ilianza
this journey was started out of the will of the disciples of Jesus.
pasipo wanafunzi kukubaliana nayo.
They were not willing to travel
Hawakuwa wamekubali kwenda wenyewe wenyewe usiku ule.
during that night. And it says, immediately he made the disciples to get into the boat. He persuaded them to go.
Na hapo inasema Yesu akawashurutisha wanafunzi, ingieni chomboni mwanze safari.
He persuaded them to get into the boat.
Aliwashurutisha waingie chomboni.
He commanded them.
Ina maana aliwaamrisha.
They were not willing to get into the boat and to take shelter.
Hawa jamaa walikuwa hawataki kabisa kusafiri usiku, hawakuwa tayari.
They were not ready. For them, it was better to stay there, to spend the night in that place.
Kwao ilikuwa afadhali walale pale pale,
But Jesus forced them, no, you have to go.
lakini Yesu akawalazimisha, nendeni tu, lazima muondoke mahali hapa.
You have to leave this place. They say, no, Jesus, please.
Wakasema, Yesu Bwana, tafadhali, hatutaki kwenda, tunataka tubaki hapa, tunataka tulale hapa pazuri pazuri.
We don't want to go. We want to stay here. We want to spend the night here. You know what? He persuaded them.
Lakini aliwashurutisha.
So it was not their will.
Haikuwa mapenzi yao kuondoka chomboni.
Why they were not willing to go?
Kwa nini hawa jamaa walikuwa hawataki kwenda?
I think they wanted to spend the night there
Nafikiri walipenda walale pale
because of the miracle, performed a little bit before that event.
kwa sababu ya ile miujiza ambayo ilitendeka kwenye lile eneo, ndio maana walitamani wabaki pale.
Before this verse, you find how Jesus fed multitudes.
Hapo ndio utagundua kwamba ndio siku ambayo Yesu aliwalisha watu maelfu, watu 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto.
5,000 people, without counting female and children. So the Bible scholars that, the number of people who Jesus, fed close to 15,000 to 17,000.
Wasomi wa Biblia wanasema idadi hasa ya watu ambao walikula siku ile ilikuwa ni zaidi ya 15,000.
They multiplied an average of by 3 people, 4 people,
Kwa sababu waliwazidisha wale wanaume mara tatu, kwa sababu si unajua wanawake watu tunaenda wengi eh?
It was 5,000. Hallelujah.
Haleluya.
This story
Kwa hiyo habari hii ndugu zangu
of feeding, the 5,000,
iliyowalisha watu 5,000
the story started during the daytime.
ilifanyika mchana.
During the day.
Ilianza mchana.
In the middle of the day, because Jesus started to teach the whole people by the side of the seashore.
Na Yesu alikuwa anafundisha ufukweni.
They spent half of the days with Jesus.
Walitumia siku nusu siku pale na Yesu.
He was teaching them. He was teaching them.
Alikuwa akiwafundisha na kuwafundisha.
So all of them, they were tired.
Wote wakaonekana wamechoka.
It was about, the sun, goes down. The sun goes down.
Na sasa ilikuwa karibia jua lizame.
It is getting dark and getting dark.
Inaanza kuwa giza giza.
And the disciples were worried.
Na wanafunzi walikuwa wana wasiwasi kweli kweli.
Very, very worried. They tired. They got tired.
Walikuwa wamechoka.
Because they did not even have lunch, in my opinion.
Kwa mtazamo wangu nahisi hawakupata chakula cha mchana.
And they have a little thing on their hands.
Walikuwa na kitu kidogo tu mikononi mwao.
It's getting dark.
Kunaanza kuingia giza.
It's getting dark.
Kunaanza kuingia giza.
They worried a lot.
Wakawa wana wasiwasi.
Even those people, they were there under the feet of Jesus Christ almost half of a day.
Na wale watu walikaa kwenye miguu ya Yesu karibu takriban nusu siku.
As you know, in the Middle East, the sun is so hot.
Na unajua kule Mashariki ya Kati jua likiwaka linawaka kweli kweli.
So they were so worried about the people.
Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kuhusu wale watu.
And told Jesus that, please, release these people, dismiss these people so that they can have their food in the village, in the neighboring villages.
Na wakamwambia Yesu, hebu waachilie hao watu ili wakajitafutie chakula huko mjini.
As they were talking to that, still the time is getting darker and darker and darker.
Wanapoendelea kuzungumza na muda nao unaendelea kwenda.
And Jesus said, you give what you have.
Na Yesu akawaambia wapeni chakula.
And they have only
Na sasa walikuwa na nini? Walikuwa na nini jamani?
5 breads,
Walikuwa na mikate mitano na samaki wawili.
couple of breads and two fishes. And Jesus bring it.
Yesu akawaambia leteni hiyo mikate na yao samaki.
He just gave it on the hands of Jesus Christ.
Wakavileta kwenye mikono ya Yesu.
And Jesus, prayed
Na Yesu akaviinua juu akaomba.
a very short prayer and blessed that small food.
Maombi mafupi sana. Na akabarikia kile chakula.
The miracle of Jesus
Muujiza wa Yesu
was not like a magician.
haukuwa kama wa mazingaombwe.
Nothing was happened on his hands.
Hakuna kitu kilichokuwa kinatoka kwenye mikono yake.
Nothing was happened on those small foods.
Hakuna kitu kilionekana kimejiongeza kwenye kile chakula pale.
5 loaves of bread not multiply like one loaf.
Haikutokea kama popcorn pupupupupu mikate imejaa.
No. It was still 5.
Ilionekana ni mitano hiyo hiyo.
It was still 2 fishes.
Na walionekana samaki wale wale wawili.
Even after the prayer,
Hata baada ya maombi ilionekana hiyo hiyo mikate mitano.
it was the same. No different.
Haikuwa na tofauti.
Most of the time when we pray, we are expecting, magician things in our life.
Mara nyingi tunapokuwa tukiomba tunatarajia kama kimazingaombwe fulani hivi kitokee.
Nothing is happening.
Hakuna kitu kinatokea sasa.
He prayed.
Akaomba Yesu.
Before the prayer and after the prayer, you cannot see any difference.
Kabla ya maombi na baada ya maombi, mikate mitano na samaki wale wale wawili.
It is still 5. It is still 2 fishes.
Na samaki wale wale wawili.
But Jesus had confidence on that.
Kwamba Yesu alikuwa na ujasiri katika hilo.
Hallelujah.
Alikuwa bado anaamini.
Still he believes. Hallelujah.
Pamoja na kuomba bado alikuwa anaamini, anaona samaki wawili.
And he called the disciples.
Akawaita wanafunzi.
Take it from my hand and give it to these people.
Akawaambia chukueni hii mikate na hawa samaki gaweni.
First arrange by 100, by 50, by 200.
Wapangeni watu wa makundi makundi 50, 20, 30.
It was a lot of work. It was a lot of hard working, to arrange people, and let people sit down.
Ilikuwa kazi ngumu na kuambia wewe kuwapanga watu 5,000.
The disciples, got tired because of doing this, ushering these people.
Kwa hiyo jamaa walichoka na hii kazi bwana.
They were in doubt. They were in doubt.
Wa kwanza walikuwa na mashaka kwamba itatosha.
And take that small bread from the hands of Jesus.
Wakachukua ile mikate michache kwenye mikono ya Yesu.
And they started to give out to the people.
Wakaanza Ya Yesu
with the feeling of doubt.
wakiwa na mashaka.
Is it enough to feed this all people?
Sasa watatosha kweli hao watu hii mikate mitano?
They started to give up.
Wakaanza kugawa.
They started to give up.
Wakaanza kugawa.
Hallelujah.
Haleluya.
They looked at it.
Wakauangalia mkate.
It will not decrease.
Haupungui
It will not increase.
wala hauongezeki.
It is still the same.
Inaonekana hivyo hivyo.
This is the miracle of Jesus.
Huu ndio muujiza wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is how he survived us.
Ndivyo ilivyokuwa.
Most of the time we are expecting miracles, magics.
Mara nyingi tunatarajia miujiza kama vile mazingaumbwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, this is how Jesus does miracle in your life.
Mwambie jirani yako, hivi ndivyo Yesu hufanya miujiza kwenye maisha yako.
This is how Jesus we survive.
Anawafanya Waafrika tuna survive,
We survive because of him.
tunaishi kwa ajili yake.
We don't have anything. But still we are living.
Tunaonekana hatuna kitu, lakini tunaishi tu.
Nothing will be added on.
Inaonekana hatuna kitu, hakuna kinachopungua wala hakuna.
Nothing will be. Hallelujah! Hallelujah! Praise to Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Praise to Jesus. This is a miracle that is going to happen in your life in this weekend.
Huu ni muujiza ambao utatokea kwenye maisha yako wikendi hii.
If you are expecting the miracle like the magician did,
Kama unatarajia mazingaumbwe, hafanyagi hayo mazingaumbwe Yesu.
Jesus does not do it in your life. Even though you may not see, things changing in your businesses, in your life, in your business, in your family, even in your churches, even in your physical health, the miracle of Jesus is in your life.
Unaweza usione kitu kinabadilika kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye kanisa, hata katika afya yako, lakini miujiza ya Yesu inatenda kazi.
When you finish,
Anapomaliza,
when you go out from this conference, I assure you that you will be never the same again.
unapotoka kwenye hii kongamano, lakini nakuhakikishia hutakuwa yule yule.
Hallelujah!
Haleluya!
Because Jesus is a miracle worker.
Kwa sababu Yesu ndiye mtenda miujiza, na miujiza anayofanya hakuna mwenye mfanya mazingaombwe anaweza fanya.
But the miracle he does and the magician does is different. Hallelujah!
Vitabu Injili zote nne kasoro kufufuka na kukufa, kufufuka na kwa Yesu.
This miracle increased the popularity of Jesus Christ
Hii miujiza ilisababisha watu wengi wamfuate kwenye huko mijini.
in the region. Even according to John chapter 6,
Hata kulingana na Yohana sura ya 6,
people wanted him to make him a king.
watu walitaka wamfanye mfalme.
Because of food. Forcibly. Yeah. Oh, the Holy Spirit is connected now.
Sasa tunaona Roho Mtakatifu anaongea na sisi.
The Holy Spirit is connected. This is what I'm going to say.
Hicho ndio nilikuwa nataka niseme.
Pastor Manasseh. Pastor Manasseh.
Mwanangu Bwana, njoo sasa uhubiri.
You can preach now. The Holy Spirit is already got connected. They want Jesus. They want Jesus to be their king.
Walimtaka Yesu awe mfalme wao,
But Jesus left them alone.
lakini Yesu ndio huyo akaondoka zake.
Ah, hallelujah.
Haleluya!
Why did these people wanted him to be their king?
Kwa nini wale watu walitaka Yesu awe mfalme wao?
The people was wrong.
Watu walikuwa wanakosea.
Their intention was not right.
Wao hawakuwa sahihi kabisa.
They wanted Jesus to answer their question of food only.
Walitaka Yesu ashughulikie mambo ya tumbo zao tu.
That's why they
Ndio maana
came again and
wakaja tena ili waje kula mikate.
they wanted him as a king. You know, Jesus revealed his mission clearly in that part of scripture.
Na sasa Yesu akadhihirisha huduma yake waziwazi kwenye hayo maandiko.
He just ran away.
Akawakimbia.
He just ran away.
Akawakimbia.
He just ran away.
Akawakimbia.
This shows that Jesus did not have any political agenda.
Hii inaonyesha kwamba Yesu alikuwa sio mtu wa siasa siasa,
And he did not have any economic agenda.
wala hakuwa na mambo ya uchumi uchumi, wala hakuwa anapenda mambo ya kujionyesha onyesha.
And he did not have any social agenda. His purpose was to save us
Kusudi lake lilikuwa ni kututumikia
from the eternal death. From the eternal death.
mpaka alipokuta mauti, mpaka alipokufa kwa ajili ya uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
They wanted him to be a king because they assumed that this king is answering the question of their food.
Walitaka awe mfalme kwao kwa sababu walijua huyu mfalme atatusaidia, tutakuwa hatuna njaa.
They believed that he's responded to the food security of the people.
Kwa sababu waliamini Zetu.
Looking for the president that makes sure that the food security, the economic security.
Yaani walikuwa wanataka uhakika wa kwamba kuna chakula mezani.
They wanted to live by miracle every day.
Walitaka waishi kwa miujiza kila siku.
The reason why Jesus persuaded his disciples to cross over the river.
Kwa sababu gani? Sababu iliyomfanya Yesu awashurutishe sasa wanafunzi waende,
He surely knew that these people are coming again the next morning.
lazima alitakiwa ajue kwamba watu wangekuja tu kesho asubuhi, maana walijua kuna mikate.
He wanted to go out of that village with his disciples.
Alitaka wakimbie tena aende ng'ambo.
It was very true.
Ni kweli kabisa.
The following morning, they came, the people came back again.
Asubuhi yake wale watu nao wamekuja wengi.
Now, they assumed that yesterday they had a very good supper.
Sasa jana wakajua kwamba tulikula chakula kizuri, sasa leo wamekuja kunywa chai.
They are coming for the breakfast now. Looking for breakfast. Looking for breakfast.
Sasa wamekuja kwa ajili ya mikate, chai.
And even they call many people, we are going to have breakfast.
Sasa wamealika na watu wengi, twendeni kuna mikate.
Early in the morning they came.
Wakaja wengi hivi nyomi asubuhi.
Jesus said, no breakfast today.
Yesu akasema hakuna mtaa mikate leo.
They just came.
Wakaja bwana,
They just came early in the morning.
wakaja tena mapema kweli,
But no one was there.
wakakuta zero, wanafunzi hawapo wala Yesu hayupo.
No one was there. They wondered. They wondered.
Wakashangaa, wakashangaa kweli kweli, wakaambizana, jana tu usiku, kinyume na wale wanafunzi, ilikuwa kinyume na yale maneno ambayo Yesu alitamka.
They astonished. They talked to one another. Last night, Jesus was here. Jesus said, what did Jesus say to them?
Yesu alisema nini? Yesu aliwaambia nini?
Cross over.
Vukeni mpaka ng'ambo.
This is the word spoken by Jesus.
Haya ndiyo maneno alitamka Yesu.
Cross over.
Vukeni mpaka ng'ambo.
Go to the other side of the lake.
Nendeni mpaka ng'ambo ya.
This is the word of Jesus.
Hili ndio lilikuwa neno ya Yesu.
This is the word of the King of Kings, the Lord of Lords.
Hili ndio neno la mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
The enemy heard this voice.
Na adui alisikia hii sauti, Shetani alisikia hii sauti,
Satan heard this voice. And he started to bring a storm
akaanza kuleta dhoruba
against the word of Jesus.
kinyume na ile sauti ya Yesu.
For those who obey Jesus Christ,
Sasa wale walioitii ile sauti, sasa
the battle is not yours. The battle belongs to God.
vita si vya kwako, vita ni vya Bwana.
You may suffer in between. You may suffer in between.
Unaweza ukatabika hapa katikati,
But the target of the battle is not you.
lakini aliyelengwa kwenye hiyo dhoruba sio wewe.
Target of the battle is Jesus' word.
Aliyelengwa kwenye hiyo vita ni Yesu mwenyewe. Utaona nani ataibuka mshindi,
You will see and who is going to win.
utaona nani atashinda.
It was a calm lake. It was a calm sea when they started the journey.
Bahari ilikuwa tulivu kweli kweli walipoanza safari, lakini walipofika katikati,
But in the middle of the sea, the wave comes,
mawimbi yakaanza, upepo ukaanza, dhoruba.
the wind comes, the storm comes. No,
Hey, hamuendi.
you are not going. No, you can't cross over.
Dhoruba inasema hivyo, hamwezi kuvuka.
No, you can't obey the word of Jesus.
Hapana, hamwezi kulitii neno la Mungu.
I have come to sink you.
Nimekuja niwazamishe, nimekuja kuwaharibu.
I have come to destroy you. No.
Hapana.
And Jesus said, cross over.
Na Yesu amesema vukeni hadi ng'ambo.
The wind said, no.
Upepo unasema hapana, mamlaka yangu, nguvu yangu iko kwenye haya maji sasa.
My authority, my power is here now.
Upepo unavuma namna ile.
If I were one of the disciples,
Kama mimi ningekuwa mmoja wale wanafunzi,
for me it was easy to turn back.
kwa mimi ningekuwa Bwana bora nigeuze tu,
I have got an excuses.
ningekuwa na sababu.
First of all, I did not want to go.
Kwanza kabisa sikuwa na mpango wa kwenda,
Second of all, challenge has come.
na sasa sababu ya pili, changamoto.
It is easy for me to convince Jesus.
Sasa ningerudi nimwambie Bwana Yesu,
They tried all their best.
hawa jamaa wamejaribu kupiga makasia,
And they sailed 2 times, 3 times,
wameanza ya kwanza, ya pili,
and the storm turned them back 4 times, 5
na sasa dhoruba imewarudisha nyuma mara 4.
They also tried 1 time, 2 times.
Wameanza tena moja, mbili, inakuja bonge ya dhoruba moja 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 mpaka 5.
The storm turned them back 1 time, 2 times. Then finally,
Hebu geuza huu mtumbwi sasa.
it is easy.
Nayo.
Within 10 or 5 minutes,
Baada ya dakika tu 10 wangekuwa wamerudi kule walikokuwa wametoka.
and when you get back and when you meet Jesus, when Jesus asks you, why are you turning back?
Wangekutana na Yesu, wangemwambia, hivi nyie kwa nini mmerudi?
Oh, Jesus, I told you, it is very difficult for us to cross over.
Wangemwambia, Bwana Yesu, tulikwambia hii safari haifai. Haingewezekana tuvuke sisi sasa hivi.
We told you even not our, it was not our will.
Hata hivyo tulikwambia tusingependa, ulijua kabisa tumechoka na kazi uliyotupa ya kugawia watu chakula.
You know, we were tired of feeding all these multitudes. We don't want to suffer in the middle of the water.
Hatutaki tabu sisi katikati ya maji.
Is it not a good excuse?
Jamani, hazikuwa sababu nzuri hizo.
Is it not a convincing excuse?
Jamani, sababu hazishawishi.
People understand.
Hata Yesu nadhani angeelewa elewa.
It is understandable for our human mind.
Zinaeleweka kabisa kwa akili zetu za kibinadamu.
But the disciple of Jesus, they were determined.
Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekusudia,
They did not even think of to go back.
hawakufikiri kurudi nyuma.
They were desperately want to obey Jesus' word, even though it is risky.
Walikuwa wameamua kwa nguvu kabisa kumtii Yesu, hata kwa hatari waliokuwa mbele yao.
They never turned back.
Hawakurudi nyuma, hawakufikiri kurudi nyuma kabisa.
They did not even think to go. They still trying all
Waliendelea kupiga makasia, wakaendelea, wakaendelea hivyo hivyo.
Many things maybe came to their mind.
Vitu vingi kwa kweli vinaweza vilikuja kwenye fahamu yao.
Old Testament stories.
Hadithi zote za Agano la Kale.
How God divide the Red Sea.
Walipata hata zile kumbukumbu za bahari ya Shamu, namna Mungu alivyomsaidia Yoshua pale Yordani.
How God helped Joshua in the river of Jordan. Even the verses in the Old Testament, in Psalms, lots of verses talks about storm, wind, it came to their mind.
Habari iliyokuwa inapita kwenye fahamu zao ni habari za dhoruba walizosoma kwenye Agano la Kale.
They recite and they prayed.
Wakaomba, wakaomba tena.
Even sometimes they turn back and waiting for Jesus to intervene.
Sasa labda wanageuka nyuma, sasa Yesu mbona hata hatokei?
Nothing was happening
Hakuna kitu kilikuwa kinaonekana kinatokea
until the fourth watch, the fourth hour.
mpaka usiku wa manane.
According to the day, the calendar of the Jewish people,
Kulingana na kalenda ya Wayahudi, wakati Yesu anajitokeza, Yesu alipojitokeza ilikuwa karibia kukuche.
the time Jesus came, the time Jesus showed up was almost dark, almost the last hour.
Ilikuwa karibia kukuche, labda ilikuwa saa 9 9 hivi ya usiku.
The whole night starting from maybe 8 o'clock, maybe 8, 8 or 7:30, then it came like 4 or 4:30 or 5 a.m.
Labda saa 8 ya usiku hivi. Labda safari tuseme walianza labda saa 2 2, alafu jamaa anakuja kujitokeza saa 10 10 hivi.
A long suffering night, a long suffering night, a long
Usiku wa taabu.
that Jesus came.
Yesu alikuja.
He showed up.
La alionekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I'm starting to preach.
Sasa ndio naanza kuhubiri sasa.
Now you are thinking, what are you doing now?
Sasa nyie mnafanya nini? Si tumekuja tuhubiriane.
This is the message.
Huu ndio ujumbe.
Now we are in the middle of the message.
Sasa ndio tuko katikati ya ujumbe. Kama tuko katikati.
When Jesus showed up,
Yesu alipotokea,
he was walking on the water.
alijitokeza mwanaume anatembea juu ya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
He came on walking on the water.
Anatembea tu juu ya maji.
The secret is this.
Siri ni hii.
Even though Jesus stepped on the water, walking on the water, the storm is still there.
Pamoja na kwamba Yesu alikuja kimadaa anatembea juu ya maji, dhoruba ilikuwa inaendelea hivyo hivyo, haikukoma.
The storm never stopped. The storm never stopped.
Dhoruba haikuacha.
The wind never stopped.
Upepo haukukoma.
Jesus was walking on the water, on the storm, but still the wave, the storm, the wind is there, was there.
Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, juu ya hiyo dhoruba, lakini dhoruba iliendelea, upepo uliendelea.
That is the secret.
Hiyo ndio ilikuwa siri.
Most of us, we think that when Jesus arrives, when Jesus showed up, when Jesus revealed himself, when Jesus comes to our life, everything settle down, everything is okay, everything is all right.
Wengi wetu tunaamini kwamba Yesu alipojitokeza, basi Yesu akijitokeza vitu vyote vinakuwa kawaida, vinakuwa tayari.
We are expecting that when Jesus comes, we heal, we bless, everything is calm down, everything is settled down, everything is okay.
Tunategemea Yesu akitokea tu, hamna, tunapona, tunabarikiwa, tunafanya nini? Kila kitu inakuwa sawa sawa. Kila kitu kiko sawa.
No, my brother.
Haiko hivyo ndugu yangu.
No, my sister.
Haiko hivyo dada yangu.
The secret is on Jesus.
Siri iko ndani ya Yesu.
And he came, he showed up.
Akajitokeza.
And also, he never rushed. He never hurry up. Oh, my children, are you okay?
Hakuwa na haraka Yesu aanze kusema, oh jamani wanafunzi wangu, mko vizuri, nimekuja niwasaidie, nimekuja.
I've come to you. I've come to you. I've come to you. It's okay, it's okay. I've come to you.
Oh, iko ni sawa, ni sawa, ngoja niwakumbatie, niwape pole.
Let me hug you. Let me hug you. Are you okay? It's okay. So he did not do like that.
Yesu hakufanya hivyo,
He was not wondered by the storm.
wala hakushangazwa na dhoruba kwamba simba amekuja.
The lion. He had confidence in his disciples not harmed by this storm.
Alikuwa na ujasiri juu ya wanafunzi wake kwamba ili wasiogope juu ya ule dhoruba.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! Oh, Jesus.
Oh Yesu,
Hallelujah.
haleluya!
And he did not in hurry. And he did not even came into the boat and hugged them and it's okay.
Hakuja haraka haraka kwenye mashua alafu anze kuwakumbatia kuwaambia poleni poleni.
They were in the middle of the water.
Katikati ya maji
He came, showed up, and he stood on the water.
akajitokeza, alafu alipojitokeza akahakikisha anaonekana, akasimama, akaanza kuzungumza nao.
And he started to talk to them.
Hakuwa na haraka yoyote,
He was not in hurry to save you. Tell him, Rabbi, he was not in hurry to save you. Tell him.
hakuwa na haraka ya kukuokoa.
Don't worry.
Hana haraka Yesu ya kukuokoa. Mwambie jirani yako kwenye hiyo shida, wala Yesu hana haraka ya kukutoa kwenye hiyo shida, anakuja polepole tu.
Hallelujah!
Haleluya!
He was just standing and he started to talk to them, having conversation with these people.
Alikuwa tu amesimama Yesu akaanza kuzungumza nao, akaanza kufanya nao mazungumzo.
Three things comes out of his wife, his mouth.
Vitu vitatu vilitoka kwenye kinywa chake: msiogope, wala msifadhaike, wala msichanganyikiwe.
Don't be afraid. Don't be scared. Don't be panic. It is I.
Ni mimi, ni mimi.
It is me. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 This is the topic of my message.
Sasa huu ndio ujumbe habari yangu.
Why Jesus was standing on the water and talking to them.
Kwa nini Yesu amesimama kwenye maji alafu anazungumza nao?
Because he wanted to shift
Hicho ndio ujumbe sasa. Kwa sababu alitaka kuhamisha mtazamo kutoka kwenye dhoruba kuelekea yeye.
their focus from the storm to him. Focus on Jesus. Turn your eyes from the storm and put on Jesus.
Ondoa macho yako kwenye dhoruba na umwelekee Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. This evening, turn your focus from your situation, from the challenge that you are going through.
Usiku huu badili mtazamo wako, ondokana na yale yanayokuzunguka, changamoto unazopitia,
Any kind of challenge,
changamoto yoyote ile, iwe ya kifamilia, labda ya kindoa, ya watoto, ya uchumi, ya kisiasa, yeyote ile
be it family challenge, marriage challenge, the children challenge, economic challenge, political challenge, any kind of challenge that creates you fear in your life.
ambayo inakufanya ujisikie kama unachanganyikiwa, na wewe anasema na wewe, usiogope, niko hapa, nimesimama hapa mbele yako,
Jesus is standing right now. He is speaking to you. Don't be afraid. I'm next to you. I'm standing before you. I want you to focus on me.
nataka unitazame mimi, nataka
I want you to turn your eyes from this storm onto me.
ondoa macho yako kwenye dhoruba, unitazame mimi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Our world, hit by storm. It's hit by storm. Our world.
Alikuwa na wanaogopa kupigwa na mawimbi,
The corona storm.
mawimbi ya corona, mawimbi ya uchumi kuyumba,
The economic storm. Now the war between Russia and Ukraine is affected all over. The storm.
na ile vita ya Urusi na Ukraine,
It is coming to Africa, the storm.
inakuja huko Afrika, ile ni dhoruba.
We Africans, we don't afraid any storm.
Alafu sisi wa Afrika hatuogopi yoyote,
Actually, we are living in it.
hata hivyo tunaishi ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The storm.
Dhoruba, wala hatutazami hiyo dhoruba sisi, wala hatusikilizi sauti ya dhoruba.
We are not focusing on the storm. We are not listening to the voice of the storm. Now Jesus showed up.
Sasa Yesu akajitokeza, Yesu ameshafika, Yesu yuko hapa, anasema na sisi.
Jesus already arrived. Jesus is here. He is speaking to us. It is our choice.
Ni Yesu alikuwa amesimama.
He was just there.
Yuko pale.
This is a new paradigm shift.
Sasa hii ni uhamisho wa ajabu.
A new wine. A new wine.
Mvinyo mpya.
A new thinking.
Namna mpya ya kufikiri.
A new way of looking at your problem.
Namna mpya ya kuangalia tatizo lako.
You don't have to go to prophet after prophet, man of God after man of God,
Hauhitaji kwenda kwa mtume na manabii yoyote na au mtumishi fulani na fulani ili atulize mawimbi kwenye maisha yako.
to calm down the storm in your life. Now this is the time to look unto Jesus.
Sasa huu ndio wakati wa kumtazama Yesu.
Even though the storm is there, even though the challenge is there, even though the wind is there, Jesus is there.
Kama unajua dhoruba iko pale, unajua changamoto zipo, haijalishi mawimbi yanavuma, Yesu yuko amesimama, amesimama pale, anasema na wewe, ni mimi, ni mimi nimesimama.
Jesus is standing. He's talking to you. It is me. It is I. Oh, this word is powerful.
Hii ni ya nguvu sana jamani, hii ni ya nguvu sana.
Theologically, this word is powerful. This word is the name of God.
Hii ni iko katika jina la Mungu.
When God revealed himself to Moses,
Wakati Mungu anajidhihirisha mwenyewe kwa Musa,
remember he asked him that, who are you?
Musa anamuuliza, wewe ni nani?
What is your name?
Jina lako ni nani?
How can I communicate to my people?
Je, nitawaambiaje hao watu?
When they asked me who revealed to you, and when the people asked me what is his name,
Wakiniuliza nani amekuambia hivyo, wakiniuliza jina lako nitasemaje?
what I say to them?
Nitasemaje?
And God was thinking, and he was looking for words to express, to explain himself.
Na yeye Mungu akafikiria, akaangalia maneno ya kujieleza vizuri, akafikiria, mimi ni nani?
And he was thinking, and who am I? Okay.
Mimi ni unataka kujua jina langu?
You want to know my name? You want to know who am I?
Unataka kujua mimi ni nani?
I am that I am.
Mimi ndiye, mimi ndio huyo,
I am that I am. My name is I am that I am.
mimi ndiye ambaye nipo, mimi ndio ambaye nipo.
Nothing and no one can express me more than myself.
Hakuna chochote, hakuna mtu anaweza akanielezea. Mimi nipo ambaye nipo, mimi nipo ambaye nipo.
I am that I am. This is my name.
Hili ndio jina langu.
Go and tell my people, I am that I am sent me.
Nenda kawaambie jina langu, mimi ndio nipo ambaye nipo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. That's why, David, for many years back, he sing, you are who you are.
Ndio maana Daudi kwa miaka mingi anasema wewe ndiye ndivyo ulivyo.
Jesus took that name in several occasions in the Gospels.
Yesu akachukua hilo jina
In several occasions in the Gospels, Jesus took that I am.
kwenye maeneo mengi katika vitabu vya Injili. Mimi ndimi.
Before Abraham, I am.
Kabla ya Ibrahim nalikuwepo.
He was not saying before Abraham, I was.
Mimi.
He didn't say that. Before Abraham, I am.
Alisema kabla Ibrahim mimi ndiye.
Hallelujah.
Haleluya.
It is me.
Ni mimi.
It is I.
Ni mimi.
I am that I am talking to you.
Mimi ndiyo ambaye nipo naongea na nyinyi.
I am that I am.
Mimi ndiye ambaye nipo.
Everlasting God.
Mungu wa milele.
Almighty God.
Mungu mkuu.
The God who created heaven and earth.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
The God who created everything.
Mungu aliyeumba kila kitu.
Now he revealed in the flesh.
Yupo katika ulimwengu wa mwili.
But even God coming with the flesh, you don't have to wonder.
Maji. Huhitaji kushangaa.
He hold the whole world.
Maji yenyewe kumbe ameyashika kwenye mikono yake.
Even that small boat suffering in his hands.
Hata kwenye ile mashua ndogo ilikuwa inapata tabu tu kwenye mkono wake.
That small boat is on his hands.
Ilikuwa inapata tabu kwenye mikono yake.
That the whole wave is in his hands.
Mawimbi yote yale kumbe alikuwa kwenye mikono yake.
Almighty Jesus
Huyu Mungu Yesu mwenye nguvu akaanza kusema nao, mimi ndiye ambaye nipo.
talking to them. I am that I am. Don't be scared.
Msiogope, msiogope,
Don't be afraid. Don't be panic.
msichanganyikiwe.
I'm talking to you.
Ninazungumza na nyinyi, nisikilizeni sauti yangu, msisikilize sauti ya dhoruba.
Listen to my voice. Don't listen to the voice of the storm. As he was having this conversation, still the waves is there.
Alipokuwa akizungumza nao, dhoruba ndio ilikuwa inapamba moto. Chombo kinapinduka kinageuka.
But their attention turned to Jesus.
Wakaelekeza macho yao kwa Yesu.
Now, Peter,
Sasa Petro
is that you, Jesus?
akasema, hivi ni wewe Yesu?
I was suffering.
Yaani nimetaabika,
I was holding this wooden boat to save my life.
yaani nimeshikilia hii nguzo ya hii mashua ili niokoe haya maisha yangu.
I was about swinging here and there.
Nimeyumbishwa huku na kule.
I was thinking the only hope that I had to save my life is this wooden boat.
Nilidhani kwamba aka kambao nilichokakamatia ndio kangeokoa maisha yangu.
Old, old boat.
Hii boti yenyewe kwanza ya zamani zamani.
Now you showed up.
Sasa umejitokeza
And I'm going to live trusting this wooden boat.
Ninaachia hii mbao. Ninaachia hii mbao. Ninaachia hii mbao iliyoozaoza.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm not afraid of this storm.
Siogopi tena haya mawimbi.
And I know that you are here.
Na sasa ninajua kwamba uko hapa.
Your authority is much greater than the authority of this.
Mamlaka yako iko juu ya vyote.
Your power is much greater than the power of the storm.
Nguvu yako ni kubwa kuliko nguvu zote.
I only need from you
Kitu pekee ninachotaka kutoka kwako,
just a word.
neno, niamuru, niite, nihakikishie, nataka nije ulipo.
Command me. Call me. Give me a confirmation. I want to come to you. Jesus said, come.
Yesu akasema, njoo, njoo.
Come. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Jesus was not there, to calm down all the storm.
Yesu alikuwa hayuko pale ili atulize mawimbi.
He is teaching them a lesson.
Alikuwa anawafundisha somo kwamba nguvu ipi inazidi ingine, nguvu yangu au nguvu ya dhoruba.
Which power is more powerful? My power or the power of the storm? Which power is powerful in your life?
Nguvu ipi ina nguvu kwenye maisha yako?
Your master's, your Lord's power,
Ipi nguvu ndio Bwana kwako?
or the power of the challenge that you are going through?
Yesu ni ndio mwenye nguvu au nguvu ya mambo yanayokuzunguka?
Come.
Njoo, njoo.
Come. And Peter left that boat and started to walk on the water.
Sasa Petro akaachia kale kambao, akaanza kutembea na yeye juu ya maji.
He walked.
Akatembea.
He walked
Petro jamani alitembea.
in the middle of the water.
Alafu kuna dhoruba, kumbe naye alitembea.
He walked.
Alitembea.
Let me tell you one thing, African brethren.
Ngoja niwaambie Waafrika wenzangu, tayari mmeshatembea.
You have already walked. You are already in the middle of the storm.
Sasa mko katikati tu ya dhoruba.
What are you afraid of right now?
Sasa nyinyi mnaogopa nini?
You have come on the water, on the storm, through Jesus.
Mmeshapita kwenye madhoruba mkiwa na Yesu.
By the word of Jesus. Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita,
when I was starting a youth ministry in high school,
wakati naanzisha huduma ya vijana nikiwa shule ya sekondari,
Reinhard Bonnke came to our town. Bonnke evangelist.
Reinhard Bonnke alikuja mjini kwao.
You know, he is known by Africans.
Anafahamika na Waafrika wengi.
But now he went to the Lord.
Lakini sasa ameenda kukaa na Bwana.
And we were attending a fire conference for ministers, bishops, pastors.
Na tulikuwa tunahudhuria mikutano mingi.
I remember he was teaching us on the title of the power of the call of God
Ninakumbuka alitufundisha nguvu ya mwito wa Mungu
from this part of scripture.
kutoka kwenye sehemu ya ile andiko.
Let me share with you what he said.
Ngoja nikushirikishe alichosema.
He said to us,
Alituambia,
do you think that Peter walked on the water?
je, mnafikiri kwamba Petro alitembea juu ya maji?
We said, yes.
Tukasema ndiyo.
He said to us that, no, you are wrong.
Akatuambia mmekosa.
Peter did not walk on the water, he said.
Petro hakutembea juu ya maji.
I was at the back and sitting down. What kind of teaching this white man is teaching?
Nilikuwa nimekaa kule nyuma nikasema sasa huyu mzungu naye anafundisha nini?
Peter did not walk on the water, he said.
Sasa yeye anasema Petro hakutembea juu ya maji wakati imeandikwa.
And we were eager to listen to him.
Ikabidi nimsikilize.
And he said like this.
Akasema hivi,
When Jesus spoke to Peter, spoke out that word, the word come.
Yesu alipomsema na Petro, maneno yalipotoka,
In English, come is C-O-M-E, right?
kwa Kiingereza ni COME, njoo kwa Kiswahili ni NJO.
When this word comes out, came out of the mouth of Jesus,
Haya maneno yalitoka kwenye kinywa cha Yesu.
immediately this word and put on the water, C-O-M-E, like a stepping stones.
Kwa hiyo yale maneno yaliyotamkwa na Yesu yaliweka kitu kama zulia lililoandikwa njoo.
And Peter walked on those words comes out of Jesus as a stepping stone.
Na Yesu alitembea juu ya yale maneno ya Yesu kama mawe.
And he stepped on C O M E.
Akaanza C O M.
And he discovered he has finished. Hallelujah.
Akagundua amemaliza.
When he finished that word, immediately C-O-M-E comes back again, like a red carpet.
Sasa
on the water.
Akaona kapeti limevurugishwa.
So the power of the word of Jesus
Kwa hiyo nguvu ya neno la Yesu
hold up Peter
ilimshikilia miguu ya Petro ili asimame juu ya ile dhoruba.
to step on that storm. If not, the word of Jesus comes out of him.
Sio neno la Mungu lilimtoka,
It was totally impossible for Peter to walk on the water.
haingewezekana kabisa Petro atembee juu ya maji.
So the power of the word of Jesus,
Kwa hiyo nguvu ya neno la Yesu, ile mwito wa Yesu njoo, yenye mamlaka, yenye nguvu,
the call of Jesus, full of authority, full of power, much greater than the power of the storm, laid under his feet and walked on the water.
ilikuwa ina nguvu kuliko, iliwekwa chini ya miguu yake, ikamsababisha atembee juu ya maji kirahisi, kirahisi kabisa, bila wasiwasi.
Easily, gently, peacefully, he walked. But the storm got angry.
Lakini dhoruba ikakasirika.
Why is this guy not afraid of me?
Hivi kwa nini huyu jamaa naye aniogopi?
And he increases the power of the storm on top of him.
Sasa dhoruba ikazidi ikapindua, akaona wimbi kubwa linakuja.
Like a big wave comes in. When Peter looked aside,
Petro alipoangalia pembeni, akaona tena limejikunja wimbi, hii inakuja namna hii,
another wave comes and to fall down on him. Immediately started to afraid.
akaanza kuogopa.
When the word comes, wipe out of his heart.
Sasa lile neno likafuta,
He forgot the power of the word of Jesus come.
akasahau kabisa nguvu ya ile neno la Yesu.
And the moment the power of the word come, wiped out of his heart,
Neno lile njoo lilipofutika kwenye moyo wake,
it also removed from under his feet.
kwa hiyo lile kapeti likatoka kwenye miguu yake,
He had no place to step in.
akawa hana mahali pa kukanyaga.
When he stepped, he stepped now on the water.
Sasa alipokanyaga akakanyaga maji, akaanza kuzama.
And he started to sink. Don't take out of the word of Jesus from your heart.
Usiondoe neno la Yesu kwenye moyo wako.
That is the secret of your power.
Hiyo ndio ina nguvu.
That is the secret of the strength of your life.
Hiyo ndio siri ya maisha yako.
That is the secret of the strength of your life.
Hiyo ndio siri ya nguvu kwenye maisha yako.
That is the word that helps you to walk on your storm.
Hiyo ndio inakusaidia wewe kutembea juu ya majaribu ya dhoruba, juu ya mazingira yako,
To walk through your challenges, to walk through your circumstances, to walk through your situations.
pitia hali yako unayopitia.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! And Jesus immediately came and stretched his hands
Yesu akaja akamshika mkono, akamnyanyua.
and held him up. And where are your faith? Why are you doubting?
Umeona shaka kwa sababu gani?
Why are you doubting my word?
Kwa nini umeatilia shaka maneno yangu?
Why are you trusting the power of the storm more than my word?
Kwa nini umeamini nguvu ya dhoruba kuliko neno langu?
He held his hands and walked together again on the storm.
Kwenye mkono wake wakatembea pamoja pamoja tena, bado dhoruba inaendelea.
Either way,
Ni kwa namna hiyo
we are walking on the storm.
tunatembea juu ya dhoruba.
And tell you, either way,
Namna yoyote ile,
Jesus will never leave you alone.
hawezi akakuacha peke yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Focus on Jesus.
Mtazame Yesu, usitazame tatizo lako,
Don't focus on your situation. Turn your eyes from the power of the storm to the power of Jesus.
usiondoe macho yako kwa Yesu, usiangalie dhoruba yako.
He was there. He is there. So don't expect from Jesus to calm down the storm.
Usitegemee Yesu atanyamazisha dhoruba.
He is here to look unto him, even in the middle of the storm.
Yuko hapa, yuko hapo kwa ajili ya yeye, hata katikati ya dhoruba,
To put all your trust even in the middle of the storm.
kukutia tumaini hata katikati ya dhoruba.
After the Holy Spirit revealed this word for me,
Baada ya Roho Mtakatifu kunifunulia, nikaanza kuomba hivi,
I started to pray like this. As long as Jesus is standing on my storm,
ili mradi Yesu amesimama kwenye dhoruba yangu, singejali,
I don't care whether the storm come down or not.
sitajali dhoruba itatulia au hapana, sitajali.
I don't care the storm that arises in my family, in my nation.
Sitajali dhoruba itakayoinuka kwenye familia au kwenye taifa langu.
Currently, we are in a big, big storm in our country, Ethiopia. You may heard that. Conflict is everywhere. War is broke out. Bloodshed everywhere.
Kuna dhoruba nyingi kule kwenye nchi yetu, vita, kila kitu.
Fear, tension everywhere. We have been praying for long, but nothing is happening.
Tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu, lakini hakuna kinachotokea.
But God gave us this word. Jesus is in the midst of it.
Na Mungu akanipa hili neno kwamba Yesu yuko katikati ya hiyo dhoruba.
Never stop proclaiming the good news of Jesus.
Endelea Tunaendelea kumhubiri Yesu hata katikati ya vita, hata katikati ya vita, hata katikati ya uchumi mdogo, hata katikati ya kukosa ulinzi, bado tunaendelea kumtazama Yesu.
Even in the middle of the war, even in the middle of the bloodshed, in the middle of the weak economy, in the middle of insecurity, we are still keep our eyes on Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Focus on Jesus.
Mtazame Yesu.
Don't focus on your challenges, on your problems.
Usiangalie changamoto zako na matatizo yako.
Hallelujah.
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 Amen.
Together, Peter and Jesus, when he finished teaching them this lesson,
Pamoja Yesu na Petro, baada ya kuwafundisha lile somo sasa,
they get into a boat
akatembea kwenye maji
and without rebuking a storm.
wala
They were utterly astonished,
Marko akasema wakashangaa sana.
for they did not understand about the loaves of the bread. You know, these loaves of bread, feeding a multitude, connected with the storm. You know, they connected, they got connected.
Wakaanza kuunganisha matukio, kulisha maelfu, alafu ikaja dhoruba.
Even Mark mentioned when the storm came down, he recalled
Akaanza kukumbuka
the miracle of feeding multitudes,
miujiza ya kulisha maelfu,
bringing to these lives of disciples, and he said, for they did not understand about the loaves of bread.
kwa sababu hawakuelewa.
And they said, but their hearts were hardened.
Mioyo yao ilikuwa migumu.
Man of God, Pastor Philip, he mentioned yesterday, hardening of the heart.
Jana mtumishi wa Mungu Mchungaji Philip alielezea
Their hearts were hardened.
mioyo yao ilikuwa migumu,
They did not understand.
hawakuelewa.
In other words,
Kwa maneno mengine,
the miracle of feeding your belly
muujiza wa kukushibisha tu tumbo
may not help you to understand Jesus, who Jesus is.
hautakusaidia kumwelewa Yesu.
The feeding miracle,
Muujiza wa kukulisha,
money miracle, miracle money, miracle economy, miracle food, miracle, miracle may not help you to understand who Jesus is.
muujiza wa pesa, pesa za miujiza, muujiza wa uchumi, miracle, miracle inaweza isikusaidia kumwelewa Yesu yukoje.
Storm, this challenge helped them to understand who Jesus was.
Hii dhoruba iliwasaidia wakamjua Yesu ni nani.
Through that challenge,
Kupitia hiyo changamoto
they have got the revelation of the deity of Jesus Christ.
walipata mafunuo ya Yesu ni nani.
They have got that revelation.
Walipata ufunuo
When they saw Jesus walking on the storm and get into the boat,
walipomwona Yesu akitembea
all of them have got that revelation and said, truly, truly, you are the Son of God.
na kukemea upepo, wakapata ufunuo na wakasema, hakika hakika wewe ni mwana wa Mungu.
And they worshipped him.
Na wakamwabudu,
They bowed to him.
wakasujudu.
They have got that revelation of the deity of Jesus.
Wamepata ufunuo kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
Miracle food did not help him to understand who Jesus was.
Miujiza haikuwaonyesha kwamba Yesu ni nani.
I'm telling you right now, the miracle of economy, the miracle of food, the miracle of bed,
Ninakuambia sasa hivi sasa, muujiza wa chakula, muujiza wa uchumi, wa pesa inakusaidia kwa sababu ya neema yake tu.
it is just feeding you because of He is so gracious. Our God is so gracious, God.
Ni Mungu wa neema,
He is sufficient not only for you, but also even the non-believer.
anatosha hata kwa wasioamini.
He is so gracious.
Yeye ni wa neema.
By the providence of His graciousness, He can feed multitude, He can feed even the heathen nations.
Kwa ajili ya neema yake anaweza kulisha dunia yote, hata mataifa na mbingu.
His hand is sufficient.
Yeye anatosha, ni mtoshelevu.
But look unto Jesus, the secret of Jesus, understanding who Jesus is, full of authority,
Lakini mtazame Yesu, siri ya Yesu Kristo. Mwelewe Yesu ni nani. Amejaa mamlaka,
the Lord of storm,
Bwana wa dhoruba,
the Lord of lords, the King of kings.
Bwana wa bwana, mfalme wa wafalme,
He is in control of everything.
anatawala kila kitu.
Matthew, when he wrote this story,
Marko alipoandika hii habari,
he wrote after maybe 20 or 30 years later of this story, happened.
aliandika labda miaka 20 baadaye,
To tell the readers,
kuambia wasomaji, kuambia waumini
to tell the believers, the Jew believers, and even for us, it has a message.
wa Kiyahudi, na hata kwetu ina ujumbe.
As Christians, as disciples of Jesus, as the Church of Christ, Jesus commanded us to go to all nations to preach the gospel.
Kama Wakristo, kama wanafunzi wa Yesu, kama kanisa la Kristo, Yesu alituamuru tuende kwa mataifa yote kuhubiri Injili.
When you obey Jesus, when you go out, not the water storm arising in our lives,
Unapomtii Yesu, mnapotoka huko, si tu dhoruba itainuka kwenye maisha yetu,
but the storm of authorities,
inaweza ikatokea dhoruba ya aina nyingine yoyote, dhoruba ya wafalme au wakuu wa nchi,
the storm of kings, the storm of Caesars,
dhoruba za namna mbalimbali,
the storm of finances,
dhoruba za kukosa pesa,
the storm of the heathen, the culture of the heathen nations,
labda dhoruba za tamaduni za mataifa mbalimbali, labda dhoruba za kupingwa,
the storm of oppositions, the storm of the procedure and the law of governments,
labda sheria za nchi na vitu kama hivyo, labda dhoruba za mapepo, labda ngome katika miji mbalimbali inaweza ikakupa changamoto.
the storm of demons, the storm of strongholds in every nation may challenge you. But surely need to know one thing.
Lakini kitu kimoja unahitaji kujua, usiangalie dhoruba.
Don't focus on the storm. Jesus promised to us He will be with us till the end of.
Yesu alituhakikishia atakuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa dahari.
I will be with you forever till the end of the days.
Nitakuwa pamoja nanyi milele mpaka mwisho wa haleluya.
Hallelujah! He is with us.
Yuko pamoja nasi, amesimama pembeni yetu,
He is standing next to us. And He is walking and standing on our storm.
yuko amesimama, anatembea katika dhoruba zetu.
The secret of our inner peace
Siri ya amani yetu ya ndani
is not the coming down of the storm,
si kwa kutulizwa kwa upepo au dhoruba, iko kwa Yesu.
but it is on Jesus. Look unto Jesus.
Mtazame Yesu.
He is the Lord of Lords, the King of Kings, full of authorities.
Yeye ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, amejaa mamlaka, anazungumza na wewe.
He is talking to you. Fear not.
Usiogope, usiogope.
Don't be scared. I am that I am.
Mimi ndimi ambaye nipo.
Amen.
Inua mikono yako juu, mwambie Yesu, niko mbele zako, nipe neema ya kukutazama wewe, nisitazame.
Lift up your hands.
Receiving peace.
Tunapokea amani,
We are receiving calmness.
tunapokea utulivu.
It's not about what we are going through.
Haijalishi tunapitia nini,
We don't need to bother ourselves because of what is happening around us.
hatuhitaji kujitabisha, hatujali nini kinatokea kwenye maisha yetu.
Let us set our eyes to Jesus.
Tukutazame wewe Yesu, tukutazame wewe Yesu.
Let us set our eyes to Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we bless your name.
Baba, tunalibariki jina lako.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa, tunakuabudu wewe.
We worship you. Thank you for your word.
Asante kwa neno lako, umeyabariki maisha yetu, umeyabadilisha mtazamo wetu.
Lord, you have blessed our heart. Lord, you have transformed our focus.
Ni watu wapya sasa, sisi ni watu wapya sasa.
We are new people now. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu,
We feel that we are so fresh.
tunajisikia tuko wapya,
Lord, we are ready now to move forward.
tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kwa divai mpya.
We are ready for the new wine. Father, we bless you.
Tunalibariki jina lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody say